Nawasalimia sana Wanahombolo. Tumekuja kwa kazi moja tu. Tumekuja kuomba kura kwa CCM. Tunawaamini sana Wanahombolo kwamba ninyi mpo jirani kabisa na Ikulu ya Chamwino hapa, hamtatuangusha. Tunaomba kura nyingi kwa Ased Ndajilo, diwani wetu hapa Hombolo Bwawani. Huyu ni kijana wenu, kina mama mpo. Sisi ndo tunajua uchungu wa mtoto, tunabeba watoto tumboni miezi 9. Huyu ni kijana, anawapigia magoti, anaomba kura zote. Wanawake, mpeni kura diwani wetu. Diwani huyu atafanya kazi nzuri hapa, kwa maana ni diwani wa CCM. Atasaidiana na mbunge wetu kijana kabisa Mavunde. Nyie mnamjua Anthony Mavunde jinsi alivyo na mzigo mkubwa na Dodoma. Toka achukue ubunge amefanya maendeleo makubwa sana hapa Dodoma. Ameweza kubadilisha Dodoma kwa muda mfupi. Angalieni, maji mnayo, umeme mnayo, zahanati mnazo, vituo vya afya. Ni huyu kijana Anthony Mavunde. Na huyu kijana ni naibu waziri. Mkimpa tena ubunge, nani ajuaye anakuwa waziri? Piga makofi kwa Mavunde. La mwisho, naomba nimwombee rais wangu John Joseph Pombe Magufuli kura. Rais huyu amefanya kazi kubwa, nyewe mnafahamu. Ametuvusha kutoka kwenye uchumi wa chini kwenda kwenye uchumi wa kati, hasa pale aliposema Tanzania ya viwanda. Viwanda vingi vimefunguliwa, vimetoa ajira kwa vijana, vimetoa ajira kwa wanawake, ndio maana tumeweza kujikwamua haraka kiuchumi. Lakini sio hivyo tu, amedhibiti biashara za madini. Walikuwa wakisafirisha makirikia, waligoma eti wazungu, lakini juzi amekuja, wamekubali kabisa, wamekubali wenyewe kusaini mikataba ya madini. Hela yote inabaki ili huduma iende kwa jamii. Elimu bure, afya bure, umeme bure na hata maji tunapata kila mahali. Pigeni makofi kwa Magufuli. Mimi nawaomba sana Wanahombolo, naomba msituangushe. Sisi mkoa tunataka kuwa wa kwanza kwa kura za rais. Naomba nipige magoti kumwombea rais kura. Mpeni kura rais, mpeni kura Mavunde, mpeni kura Asedi Ndajilo. Asanteni sana.
Twende CCM oye! Akina mama oye! Vijana oye! Vijana hu! Vijana! Sasa wote kwa pamoja, vijana na watu wote, Magufuli, Mavunde, Ngajilo. Nipo mbele yenu, nipo mbele yenu leo.
Moja mheshimiwa.
Sisemi nilikuwa China. Leo nilikuwa, siku moja nilikuwa England, Uingereza. Nikaanza kushangaa shangaa yale matreni ya umeme. Nikasema kwetu itaingia lini? Lakini tukaanza mwaka 2016 hadi 20 hii, nimeona ni Dr. John Pombe Magufuli ameleta treni la umeme Tanzania. Sema treni la umeme. Lakini tunapotaja Magufuli tunataja hospitali, tunataja maendeleo, tunataja masoko, tunataja kila kitu. Siwezi nikaelezea kwa dakika moja. Lakini tunapomtaja Mavunde ni kijana mtanashati, handsome la kigogo, uongo kweli? Hata ukimtazama hapo unasema jamani, mtoto wangu angeenda pale, uongo? Lakini ni kijana ambaye ni mtanashati wa rohoni na mwilini. Mmepata pia kijana mwingine, samahani ni mzee kumbe, Ase Matayo Ngajilo, yeye alikuwa ni katibu wa umwagiliaji. Mna bwawa lipo hapa. Bwawa hili linahitaji vijana wawe na mikopo. Huu ni utalii. Jengeni pale mahema, sisi akina Sinene tuliokuwa Uingereza, Ulaya, wapi, tuje kutalii hapa, sio lazima waje wazungu.
Mikopo mtaipata kupitia kwa nani? Mtaipata kupitia kwa Mavunde. Akina mama watapika pale, watoto wataenjoy pale, picnic zitakuwa pale, na navigation boat mtakuwa mnawazungusha wale watalii katika lile bwawa. Kwa hiyo niwaombe, hapa Hombolo mna bahati ya pekee kuwa na bwawa ambalo linadumu kwa miezi mingi kuliko kata zingine zote. Kwa kusema haya, niwaombe sana. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa naambiwa kanunue kitu dukani. Ninaenda ili nisisahau, nasema maji, kitunguu, chumvi. Maji, kitunguu, chumvi. Kwa hiyo ninaomba tarehe 28 mpaka tarehe 28 mwezi wa 10. Sema Magufuli, Mavunde na nani? Hebu tujaribu wote. Magufuli, Mavunde. Kwa sauti ma CCM oye.
Ndugu zangu, nimekuja mbele yenu, nina watu watatu na nina mapacha watatu katika tumbo langu, na hawa mapacha watatu watazaliwa tarehe 28 mwezi wa 10. Ninawaomba ndugu zangu mnisaidie kuwalea hawa watoto watakapozaliwa, na kadi yako ile ya mpiga kura, ile kadi yako kama umeificha nyumbani, chumbani, ifiche, kwa sababu hiyo kadi yako ndio itakayotupa kura moja. Na tunaomba kura kwa ajili ya viongozi. Mavunde hawezi kufanya kazi na chama cha upinzani. Mavunde hoye! Wanaompenda Mavunde wanyooshe mikono, wapige na vigelegele. Sasa Mavunde hatakuwa mbunge wenu kama tarehe 28 mwezi wa 10 hutajitokeza kumpigia kura. Magufuli hatakuwa rais wako kama hutatoka kumpigia kura. Na nampenda Mavunde, nampenda na Magufuli. Ninapoangalia hii picha namuona kijana mnyenyekevu huyu Anthony Mavunde. Unavyomuona ameshika mikono yake miwili, ndivyo alivyo. Akisalimia ndivyo alivyo. Anaheshima kwa mkubwa, anaheshima kwa mdogo. Mavunde hoye! Mavunde hoye! Tumrudisha huyu kijana wetu hapo alipokapiga picha tu, hajamuomba Mungu. Je, akimwomba Mungu? Na zaidi ya yote tuwaombee Mungu hawa wagombea wetu, Mungu awafikishe salama tarehe 28. Lakini pia namuombea Magufuli, kafanya mambo makubwa sana Dodoma. Tumeomba makao makuu miaka 43, sasa kaleta makao makuu. Watoto wetu wanasoma bure, tunajengewa lami toka Ihumwa mpaka Hombolo. Hombolo hoye! Lami hoye! Na niwaambie, anajenga reli. Ukitoka Mwanza asubuhi unafika Dodoma saa hajafa, maana unatoka saa 12, saa 2 huko Hombolo. Hiyo ndio kazi ya Magufuli. Ukitoka Dar es Salaam unabeba maziwa ambayo hayajachemshwa, unafika Dodoma maziwa hayajaganda. Hiyo ndio kazi ya Magufuli. Niwaombe ndugu zangu wa Hombolo, na mimi nyie ni rafiki zangu, mnanijua na mimi nawajua. Niwaombe wanawake, tarehe 28 hakuna kulala. Tuamke asubuhi, twende tukapige kura, turudi tuwapikie watoto na waume zetu.
Asante sana.
CCM hoye!